We'll continue praying.
Tutaendelea kuomba
Let's pray.
na tuombe.
Dear holy, great, and mighty God,
Ewe Mungu mpendwa, Mungu mkuu na mwenye uwezo wote,
my dear Father,
Baba yangu mpendwa,
oh my God,
ewe Mungu wangu,
oh great God of glory,
ewe Mungu mkuu wa utukufu,
thank you, Lord.
nakushukuru Bwana.
Thank you, my Father,
Asante Baba yangu,
because you are the Lord.
kwa sababu wewe ndiwe Bwana,
You are the King.
wewe ndiwe mfalme,
You are God,
wewe ni Mungu,
the Almighty God,
Mungu mweza yote,
the never-changing God,
Mungu asiyebadilika,
holy, righteous God.
Mungu mtakatifu na mwenye haki.
Thy works are powerful
Kazi zako ni zenye nguvu
and great.
na kuu.
Oh God, thy work speaks from the beginning
Ewe Mungu, kazi zako zanena tangia mwanzo
even to the end.
hadi mwisho.
I want to thank you, Lord, for every miracle
Nataka nikushukuru Bwana kwa kila muujiza
that you've done even since the beginning.
ambayo umefanya hata tangia mwanzo.
Thank you, oh God.
Asante ewe Mungu.
Thank you for your greatness
Asante kwa ukuu wako
that you have demonstrated through your mighty arm.
ambao umedhihirisha kupitia mkono wako mwenye uwezo.
Thank you for every great work you've done, Father,
Asante kwa kila kazi kuu ambayo umefanya Baba,
that your name may be lifted up and glorified
ili kwamba jina lako liinuliwe juu na kutukuzwa juu ya vitu vyote.
above all things. My soul, this holy Sabbath day, exalts your name.
Nafsi yangu siku hii ya Sabato takatifu naliinua jina lako.
Thank you for the great works you've done in the lives of these people,
Asante kwa kazi kuu umefanya katika maisha ya watu hawa wako,
manifesting yourself in thy power
ukijidhihirisha kwa uwezo wako
in this very time,
katika nyakati hizi za sasa, hata nyakati zetu,
even our time, in this present time.
katika wakati huu wa sasa.
Oh Lord,
Ewe Bwana,
receive glory, Father,
pokea utukufu Baba
for every miracle you've done,
kwa ajili ya kila muujiza ambao umefanya,
for every soul that you have saved,
kwa ajili ya kila nafsi ambayo umeokoa,
for the healing.
kwa ajili ya uponyaji.
You are doing all this so that your name be glorified,
Unayafanya haya yote ili jina lako litukuzwe
and so that we praise you and we exalt your name
na ili jina lako liweze kusifiwa na kuliinuliwa juu
in the congregation of the saints.
katika kongamano ya watakatifu.
My Father, in the mighty name of Jesus,
Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana.
thank you, Lord. Thank you for the souls that you have saved.
Asante kwa nafsi ambayo umewaokoa.
Thank you, Lord, for the fruits you've given us.
Asante kwa matunda ambayo umetupa.
Thank you for every new soul that you've drawn into your presence this Sabbath.
Asante kwa kila nafsi geni ambayo umemvuta siku hii ya leo, siku ya Sabato.
I thank you, Father, and I pray that you may speak to their souls
Nakushukuru Baba, na ninaomba kwamba unenee nafsi zao kwa Roho Mtakatifu.
by the Holy Ghost. Establish these souls that you saved
Wathibitishe hawa nafsi ambao umewaokoa katika ukweli msafi.
in the pure truth. Plant them in the rock.
Wapande juu ya mwamba.
Wash them, Lord, by the waters of your holy word.
Waoshe Bwana kwa maji ya neno lako takatifu.
Deliver every soul in this place
Komboa kila nafsi mahali hapa
in the mighty name of Jesus Christ.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
Deliver them by thy word.
Wakomboe kwa neno lako,
Deliver them by thy name.
wakomboe kwa jina lako,
And Let them, Lord, rejoice
Na waruhusu Bwana waweze kufurahi katika uwepo wako.
in thy presence. I thank you, mighty God.
Na kushukuru Mungu mwenye uwezo.
And I pray that you cause
Na ninaomba kwamba usababishe mioyo ya hawa watu
in the hearts of these people a great love for you,
upendo mkuu kwa ajili yako.
my Father.
Baba yangu,
Cause every member
sababisha kila kiungo
to yield to thy will.
iweze kutiishwa kwa mapenzi yako.
My God,
Mungu wangu,
I thank you and I honor you.
nakushukuru na ninakuheshimu.
Thank you for every testimony
Asante kwa kila ushuhuda
that was declared
ambayo imetangazwa mahali hapa siku ya leo.
in this place today. Thank you for every heart that was grateful
Asante kwa kila nafsi ambayo ilikuwa na shukrani
for that which you did for them.
kwa ajili ya kila ambacho uliwafanyia.
Thank you, Father.
Asante Baba, nakupa utukufu na heshima,
I give you glory and honor. For in the mighty name of Jesus Christ,
maana ni kwa kupitia kwa jina la Yesu Kristo
I pray.
ninaomba. Amina.
God the glory.
Tumpatie Mungu utukufu na heshima.
Let us give God the glory and the honor,
Tumpatie Mungu utukufu na heshima,
for he deserves to be praised.
maana anastahili kusifiwa.
Let's give God glory due unto his name.
Tumpatie Mungu utukufu ambaye anafaa jina lake,
There is no other people
maana hamna watu wengine
who are expected of God
ambao wanatarajiwa na Mungu kumpatia yeye utukufu,
to give him the glory. Because you have to give back that which you are given.
kwa sababu inakupasa upeane, urudishe kila ambacho ulipewa.
You have to receive God's glory for you to say, I give you glory.
Inakubidi upokee utukufu wa Mungu ndipo uweze kusema na kupatia utukufu,
Because there is no other glory acceptable or accepted.
kwa maana hakuna utukufu mwingine ambao unakubalika.
Let us give God the glory.
Wacha tumpatie Mungu utukufu.
If you have such glory, any glory
Iwapo unayo utukufu wowote
that God has given to you,
ambayo Mungu amekupa,
I ask you to give him that right now.
basi nakuambia kwamba upee yeye utukufu huo.
Thank you, Lord. Thank you, Father.
Asante Baba,
Thank you, Lord God.
asante Bwana Mungu mweza,
Thank you for the gift of love.
asante kwa kipawa cha upendo.
Thank you, Lord, for your love.
Asante Bwana kwa upendo wako, asante kwa neema yako, asante Bwana kwa neno lako.
Thank you for your grace. Thank you, Lord, for thy word. Thank God, somebody give God the glory.
Na mtu amshukuru Mungu, patie Mungu utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
We need to come here and give God the glory.
Unapaswa kuja hapa na umpatie Mungu utukufu.
We have no other business.
Hauna shughuli nyingine yeyote.
We have no other business
Sisi hatuna kazi nyingine yeyote
but to give God the glory and worship him
ila tumpatie Mungu utukufu na tumwabudu yeye
for his great and powerful works
kwa matendo yake makuu na yenye uwezo
that he is doing unto us in these days.
ambayo anatufanyia sisi nyakati hizi.
Let us give God the glory.
Wacha tumpatie Mungu utukufu.
Hallelujah. We thank you, Lord.
Tunakushukuru Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord God.
Asante Bwana.
Thank you for your glory.
Asante kwa utukufu wako.
Thank you for the victory.
Asante kwa ushindi.
Thank you for the power.
Asante kwa uweza.
Thank you, Lord God Almighty.
Asante Bwana Mungu mweza yote.
I thank God and I thank God and I thank God.
Namshukuru Mungu na ninamshukuru Mungu na ninamshukuru Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because He is the Lord.
Kwa sababu yeye ndiye Bwana.
He is my God.
Yeye ni Mungu wangu.
He is your God.
Yeye ni Mungu wako.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Just give God the glory. Praise Him.
Tumpatie tu Mungu utukufu na msifu yeye.
When is that time? When is that time? When is that time?
Wakati huo ni lini?
When is that time?
Ni lini wakati huo?
Ni lini? When is that? When ni lini? Okay. You are. When is that time that God's people will come before God?
Itakuwa ni lini wakati watu wa Mungu watakapokuja mbele za Mungu na kisha wakikumbuka
Then when they remember the works of God,
matendo ya Mungu,
that they will pour their souls to the Lord
wataweza kumimina nafsi zao kwa Bwana
and worship God and lift up His holy name,
na kumwabudu Mungu na kuliinua jina lake takatifu,
His everlasting name,
jina lake la milele,
for His great works
kwa ajili ya kazi zake kuu
which He has done, that which we have seen
ambayo amefanya na kila ambacho tumeona na kila ambacho tumesikia.
and that which we've heard. We shouldn't be too casual.
Hatupaswi tuwe wa kufanya kwa kawaida tu.
We need to be moved by the works of God
Tunahitaji tusukumwe kwa kazi za Mungu
that God is doing in our lives.
ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu.
Because if it was not for God,
Kwa sababu iwapo haingekuwa ni Mungu,
we would be the most desperate people.
tungekuwa watu wenye ukiwa zaidi.
But behold, the Lord our God
Lakini tazama, Bwana Mungu wetu
has granted us victory and power.
ametupatia ushindi na uwezo, ametuponya.
He has healed us. Thank you, Lord, for healing us.
Asante Bwana kwa kutuponya.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you for healing your people.
Asante kwa kuponya watu wako.
Thank you, Lord, for healing the children
Asante Bwana kwa kuponya watoto
and giving peace to the parents.
na kuwapatia amani wazazi na kupatia utukufu na heshima na utukufu, na liabudu jina lako.
I give you glory and honor, and I worship you. And I worship your name. Thank you, mighty God.
Asante Mungu mweza,
You've even done things, Lord,
hata umeyatenda vitu Bwana
that were too hard for us.
ambayo yalikuwa magumu sana kwetu,
But by your love and your grace,
lakini kupitia kwa upendo wako na neema yako
you lifted us up out of that pit
umetuinua kutoka kwa shimo hilo
so that we may stand and give you the glory.
ili tuweze kusimama na kukupatia utukufu na kupatia sasa hivi.
I give it to you right now. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, mighty God.
Asante Mungu mweza yote.
Thank you, Lord God Almighty.
Asante Mungu mweza.
You have put your word in the mouth of thy servant,
Umeweka neno katika kinywa cha mtumishi wako ili aweze kunena neno lako
that they may speak your word and to deliver the lost sheep of Israel.
na kukomboa wanakondoo waliopotea wa Israeli.
We would speak nothing without you.
Hatungeweza kunena chochote bila wewe.
We would not even stand without you.
Hatungeweza hata kusimama bila ya wewe.
Oh, how I thank you today.
Oh, na kushukuru siku hii ya leo.
How my soul worships you today.
Nafsi yangu na kuabudu siku ya leo.
For without you, we are hopeless.
Kwa maana bila ya wewe hatuna tumaini.
Without you, Lord, we are helpless.
Bila ya wewe Bwana hatuna msaada wowote.
But when you are in us,
Lakini wakati wewe uko ndani yetu, sisi tunaweza kufanya vitu vyote, hata kupitia Kristo ambaye anatutia nguvu kila wakati.
we can do all things, even through Christ, who always strengthens us. I thank you for every soul here
Na kushukuru kwa ajili ya kila nafsi hapa ambaye umemgusa.
that you have touched. Who can operate the heart of a man?
Je, ni nani awezaye kupasua moyo wa mwanadamu?
Who can search the heart of a man?
Ni nani awezaye kuchunguza nafsi ya mtu iwapo si Mungu wangu?
If it's not my God. Oh, I worship you, Father.
Na kuabudu Baba na kupatia utukufu siku hii ya leo, na kupatia utukufu, na abudu jina lako, kwa sababu wewe ndiwe mfalme.
I give you glory. This day I give you glory. I worship your name because you are the King. Hallelujah, glory to God.
Haleluya, utukufu kwa Mungu.
I thank you greatly, Lord,
Na kushukuru kwa ukuu Bwana, kwa sababu wewe ni Bwana.
because you are the Lord. Hallelujah, glory.
Haleluya, utukufu.
Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Lord God.
Asante Jehova Mungu.
Thank you, thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you for the Present truth.
Asante kwa ukweli wa sasa.
Thank you for the prophets.
Asante kwa manabii.
Thank you for the apostles.
Asante kwa mitume.
Thank you, Lord, for every minister of the gospel.
Asante Bwana kwa kila mhudumu wa Injili.
Thank you for the saints that love you.
Asante kwa watakatifu wanaokupenda.
Thank you for the souls that are coming in
Asante kwa nafsi ambao wanaoingia ndani katika nchi hii na nchi nyingine yoyote.
in this country and in many other countries. Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, King of Glory.
Asante Mfalme wa utukufu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you. Thank you for healing Brother Gideon.
Asante kwa kumponya ndugu Gideon.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you for healing Sister Ronnie.
Asante kwa kuponya dada Ronis.
Thank you for healing Jacqueline, Lord.
Asante kwa kumponya Jacqueline Bwana.
Thank you for taking away the shame and the reproach.
Asante kwa kuondoa aibu na fedheha.
For who else can do that?
Maana ni nani mwingine angeweza kufanya hivyo?
Who else can save us
Ni nani mwingine angetuokoa kama haingekuwa ni wewe Baba?
if it's not you, Father? Thank you for the great works you are doing to us.
Asante kwa kazi kuu ambayo unafanya Baba.
Thank you for your help,
Asante kwa msaada wako ni ambayo ni wa sasa kabisa kila siku katika maisha yetu.
which is so present every day in our life. Thank you. Thank you, oh God.
Asante Bwana, asante Mungu.
Thank you for helping everyone
Asante kwa kumsaidia kila mmoja
in every aspect.
katika kila hali.
Receive glory and honor and thanksgiving, even forevermore.
Pokea utukufu na heshima na shukrani hata na milele.
Thank you for Sister Grace.
Asante kwa dada Grace.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you for that soul.
Asante kwa ajili ya huyo nafsi.
I pray, mighty God,
Ninaomba Mungu mwenye uwezo
that you may continue, Father,
kwamba uendelee Baba
to save her completely.
kumwokoa kwa ukamilifu.
Let the word of God be powerful
Acha neno la Mungu liwe na nguvu sana katika maisha yake, katika familia yake.
in our life, in our family. Let it take over everything.
Acha itamalaki kila kitu.
Let the light of the gospel shine
Acha nuru ya Injili angaze katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. I thank you for her family,
Na kushukuru kwa ajili ya familia yake, na ninawakabidhi mbele zako wewe Mungu mwenye uwezo, kwamba upate rehema ya Mungu.
and I commit them before you, you mighty God, that you may have mercy on them. Save them, Lord.
Waokoe Bwana, waokoa nafsi zao.
Save their souls. Oh, I thank you, Lord.
Na kushukuru Bwana.
Thank you greatly, Lord.
Asante kwa ukuu Bwana.
Thank you for Joseph, our brother,
Asante kwa Yusufu ndugu yetu, mtu ambaye umemwokoa Bwana.
the man you've saved, oh God. I give you glory for this soul.
Na kupatia utukufu kwa ajili ya huyo nafsi.
And I ask you, mighty Father,
Na ninakuomba Mungu mwenye uwezo kwamba umkomboe yeye kwa ukamilifu.
that you deliver him completely. Oh God, my Father, I pray that you deliver his soul,
Ewe Mungu Baba yangu, ninaomba kwamba ukomboe nafsi yake, komboa nia yake, komboa roho yake, komboa familia yake, umkomboe yeye kwa ukamilifu.
deliver his mind, deliver his spirit, deliver his family, deliver him completely, deliver Esther completely
Komboa Esther kwa ukamilifu kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu.
for the glory of your holy name. Continue to bring more souls.
Endelea kuwaleta nafsi wengi.
Stir up the city, Lord.
Chochea, chochea, koroga mji huu Bwana.
Let thy word move mightily.
Acha neno lako lienende kwa ukuu.
Quicken this thy people,
Uisha watu hawa wako ili wapate kunena neno la ukweli.
that they may speak the word of truth. Open their mouth when they are with other people.
Fungua kinywa chao wanapokuwa na watu wengine.
Cause them, Lord, to love soul.
Wasababishe Bwana wapende nafsi.
Mighty God, I thank you and I honor you.
Mungu mwenye uwezo, nakushukuru na ninakuheshimu na nilitukuza jina lako kuu hata sasa hivi na hata milele.
And I exalt your great name, even now and forevermore. I thank you and I pray in the mighty, powerful name of Jesus.
Nakushukuru na ninaomba katika jina lenye nguvu na uwezo la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us give God the glory
Tumpatie Mungu utukufu
and honor.
na heshima.
Let us give God the glory and honor.
Acha tumpatie Mungu utukufu na heshima.
Let the Lord receive
Acha Bwana azipokee
from your soul,
kutoka kwa nafsi yako, kutoka kwa moyo wako.
from your heart. Thank God.
Mshukuru Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Let us say, thank you, Lord.
Acha tuseme asante Bwana.
Sit
Waweza keti
and continue giving God the glory in your heart,
na uendelee kumpatia Mungu utukufu kutoka kwa moyo wako,
for he deserves it.
kwa maana yeye anastahili.
I want to try and sing a song here.
Nataka kuimba wimbo hapa kwa ufupi
And I preach.
na kisha nihubiri.
I was seeking the Lord and I began praying I began singing my supplication,
Nilikuwa namtafuta Bwana na nikaanza kuimba maombi yangu ama kilio changu
which is also in the book of Psalm.
ambayo iko pia katika kitabu cha Zaburi.
Amen.
Amina.
It's just some prayer.
Ni maombi.
Put down thine ear, O Lord, and hear me, for I am poor and in need. Thank you, Jesus. Glory to God.
Yesu, tukufu kwa Mungu.
Put down thine ear, O Lord, and hear me, for I am poor and in need. Hear me when I call. Hear me, Lord my God. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh, glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Hear me, Lord.
Nisikize Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh, glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen.
Amina.
Glory to God. Put down thine ear, O Lord, and hear me, for I'm poor and in need. Hear me when I call. Hear me, O Lord, my God. Hear me, O Lord, when I cry with my voice. Have mercy and answer me, O Lord, my God. Thank you, Jesus. Oh, glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hear my prayer, O Lord. Give ear to my cry. Hold not thy peace at my tears, for my soul longeth for you. Glory to God. That's the prayer.
Hilo ndilo ombi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Glory, glory, and honor unto the Lord.
Utukufu, utukufu na heshima kwa Bwana.
Hear my cry.
Sikia kilio changu Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's do it one more time.
Wacha tufanye mara tena
And then we continue.
kisha tuendelee.
Put down thine ear, O Lord, and hear me, for I'm poor and in need. Hear me when I call. Hear me, O Lord my God. Hear me, O Lord, when I cry with my voice. Have mercy and answer me, O Lord my God. Hear my prayer, O Lord. Give ear unto my cry. Hold not thy peace My tears, for my soul longeth for you. Thank you.
Asante.
My soul longeth for you.
Nafsi yangu ya kuonea shauku.
That's a perfect song according to me.
Huo ni wimbo kamilifu kulingana na mimi.
A deep, a deep cry
Ni kilio cha ndani kutoka kwa moyo.
from the heart. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us say thank you, Jesus.
Acha tuseme asante Yesu.
I greet you all in the mighty name of Jesus Christ.
Na wasalimu nyote katika jina lenye uwezo na kuu la Yesu.
I greet all of you in the name of Jesus Christ.
Wasalimu kila mmoja wenu katika jina la Yesu Kristo.
It's good to see you all.
Ni vyema kuwaona nyote.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And I welcome all of you in the presence of the living God.
Na ninakaribisha kila mmoja wenu katika uwepo wa Mungu aliye hai.
Welcome.
Karibuni
In the presence of the living God.
katika uwepo wa Mungu aliye hai.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
I thank God greatly for to see the family of Joseph again here today.
Nashukuru Mungu sana kwa ukuu kuona familia ya Joseph mahali hapa tena.
Amen.
Amina.
Last week we thought that they were still here and be around and hear the word,
Wiki iliyopita tulidhani kwamba watasikia na bado wakuwe wakiendelea kusikia neno.
but came here ready to believe.
Lakini sasa yeye alikuja akiwa tayari kuamini.
And that's why we went to the river.
Na ndio maana tulienda mtoni
And they were baptized
na wakabatizwa
in the name of Jesus Christ
katika jina la Yesu Kristo
for the remission of their sins.
kwa ajili ya ondoleo la dhambi zao,
And they received the gift of the Holy Ghost.
na wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
And something great is happening already
Na kitu kikuu inaendelea kufanyika tayari katika maisha yao.
in their lives. Hallelujah.
Haleluya.
I'm so grateful to the Lord
Niko na shukrani sana kwa Bwana
for what He's doing in this time.
kwa ajili ya kila ambacho anafanya katika nyakati hizi.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I also thank God for the Sisters of Grace who accompanied her today.
Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kina dada wa Grace ambao wamekuja pamoja nao leo.
We visited them on Sunday
Tuliwatembelea siku ya Jumapili
and they are here today.
na leo wako hapa.
So we believe God for greater things.
Na basi tunamwamini Mungu kwa vitu vikuu,
That the Lord will, that our God will save them
kwamba Mungu wetu atawaokoa
so that they be our sisters,
ili waweze kuwa kina dada zetu
including the mother also. I hope the mother can hear me.
pamoja na mama. Natumai mama unaweza kunisikia.
She's nodding her head.
Yeye anatikisa kichwa chake.
It's important to know that you can hear.
Ni muhimu sana kujua kwamba unaweza kusikia.
So I thank God.
Basi namshukuru Mungu.
And we need to give God the glory
Na tunahitaji tumpatie Mungu utukufu
for everything that He does.
kwa ajili ya kila kitu ambacho anakifanya.
I've spotted on somebody there.
Pia nimemtambua mtu kule.
You can stand.
Unaweza simama?
Yeah, it's you.
Ni wewe tu.
She was here sometimes back. She was here sometimes back. Yeah.
Alikuwa hapa wakati uliopita, miaka kadhaa yaliyopita.
Sometimes back. She just came and then she left.
Alikuja tu na akaondoka.
If you don't continue, you don't become a disciple.
Usipoendelea hautafanyika kuwa mwanafunzi.
But karibu sana.
Lakini umekaribishwa sana.
Amen.
Amina.
Amen. Thank you, Lord.
Amina, asante Bwana.
We don't want people who are coming and going. We want those who come and remain.
Hatutaki watu wenye wanakuja na kuenda.
So right now, what we want is those who come and remain.
Sasa tunataka wale ambao wanakuja na kusalia na kukaa.
We don't want those who are coming and then they will go.
Hatutaki wale wenye watakuja alafu waende.
We want those who come and stay,
Tunataka wale ambao wanakuja na kukaa
so that they really become disciples
ili wafanyike kuwa wanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo.
of Jesus Christ. Amen.
Amina.
Glory and honor unto the Lord.
Utukufu na heshima kwa Bwana.
So we are going to read from the gospel in the book of Luke.
Basi tutaenda kusoma Injili katika kitabu cha Luka.
Amen.
Amina.
From chapter 19.
Kutoka sura ya 19.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
I also thank God for those who came here early.
Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya wale ambao wamekuja mapema hapa.
Make sure you keep that word.
Muhakikishe kwamba mmechunga hilo neno
Always.
kila wakati,
Forever.
popote kule, au milele, samahani, milele.
Forever. Amen. I thank God for saving Judy.
Na nashukuru Mungu kwa kumwokoa Judy.
I didn't know.
Sikuwa najua hiyo.
It's very amazing how God's people are. Sometimes they sit down.
Ni ya kushangaza sana. Wakati mwingine watu wa Mungu jinsi ni ya kushangaza sana jinsi watu wa Mungu saa zingine.
Then you think they were blessed and they really heard the word.
Wakati mwingine wanaketi chini, alafu unafikiria kwamba wamebarikiwa na wamesikia neno la Mungu.
Because they will smile a little bit and do what, and then kumbe.
Na wanatabasamu, wanasema amen. Lakini kumbe.
So I thank God who can see that which is inside and change.
Lakini nashukuru Mungu ambaye anaweza kuona kila ambacho kiko ndani ya moyo na kuweza kubadilisha.
If God will not save you, you will not be saved.
Iwapo Mungu hata kuokoa, basi hautaokolewa.
It takes God to save a man.
Inagharimu Mungu kuokoa mtu.
There is a way God will deal with you as God.
Kunayo jinsi ambavyo Mungu atashughulika nawe akiwa Mungu.
Then you will just yield.
Na kisha wewe tu utajipeana tu.
Without, that's why it's not about, forcing people, or it's about willing. Serving God is willingly.
Na ndio maana haihusu kwamba kusukuma watu na kulazimisha watu, lakini inahusu kupenda, upendo wa Mungu.
It's love. It's the love of God. Amen.
Amina.
You will come to church early because you love God.
Utakuja kanisa mapema kwa sababu unampenda Mungu.
Not because the preacher, said or whatever. It's because you heard it and then you know that's God.
Si eti kwa sababu mhubiri alisema. Ni kwa sababu ulisikia na ukasema huyo ni Mungu
And I will obey.
na nitatii.
Praise God.
Msifu Mungu.
So don't backslide.
Basi msirudi nyuma.
Make it your habit.
Uifanye iwe ni tabia yako, iwe ni desturi lako,
Custom. It will take you far.
na itakuchukua mbali,
Teach your children to do the same.
itakupeleka mbali. Wafundishe watoto wako kufanya hivyo
And you will be having peace.
na utakuwa na amani.
So, Luke chapter 19.
Basi Luka 19.
Amen.
Amina.
Praise God. You can start from verse 30, but I don't want to start there.
Naweza anzia mstari wa 30, lakini sitaki kuanzia hapo.
Amen.
Amina.
Jesus sent the disciples
Yesu aliwatuma wanafunzi
to go and loose a colt
waweze kuenda kumfungua mwanapunda
from The Lord wanted to use.
Ambayo Bwana alikuwa anataka kuitumia.
And you will hear that he said, okay, let's read. Go you into the village over against you, in the which at your entering you shall find a colt tied, whereon yet never a man sat. Loose him and bring him here.
Tusome katika mstari wa 30. Akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwana punda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkaleta hapa.
And if any man ask you, why do you loose him? Why do you loose him? Thus shall you say unto him, because the Lord had need of him.
Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamhitaji.
The Lord had need of him.
Bwana anamhitaji.
And they went, and they that was sent went their way and found even as he had said unto them.
Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia.
And as they were loosing the colt, the owners thereof said unto them, Why loose you the colt?
Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnafungua mwanapunda?
And they said, the Lord had need of him.
Wakasema, Bwana ana haja naye.
Everything the Lord needed, he got it, even though he had nothing.
Chochote ambacho Bwana anahitaji atapata, hata ingawa alipata, hata ingawa hakuwa na chochote.
And whatever he needed,
Chochote alichokuwa akihitaji.
he wasn't rich.
Yeye hakuwa tajiri.
He didn't have donkeys or asses or horses or lands or houses or children
Hakuwa na punda ama wanapunda ama shamba, watoto, nyumba
or wives.
wake.
He just had God, the Father.
Yeye tu alikuwa na Mungu ambaye ni Baba.
And whatever he needed
Na chochote alichokihitaji
was provided for him
yeye alipewa
at that time.
katika muda huo.
When he needed this colt, he commanded the disciples to go and loose.
Alipohitaji huyu mwanapunda, aliwaamuru wanafunzi waende wamfungue.
When he needed to pay tax,
Alipohitaji kulipa ushuru,
he told Peter to go and catch a fish.
alimwambia Petro aende ashike samaki, avue samaki.
And inside that fish was a coin.
Na ndani ya samaki huyo kulikuwa na peni.
And he told Peter, pay for me and for you.
Na akamwambia Petro, unilipie na ujilipie.
When he needed a room to meet with the disciples, the upper room,
Alipohitaji chumba cha kukutana na wanafunzi wake, chumba cha juu, kwa ajili ya ile chakula cha mwisho, pia alitumana
for the Last Supper, he also sent, and he told that the owner of that house that the Lord needs to use it.
kwamba aambiwe huyo mwenye nyumba kwamba Bwana anahitaji kutumia.
Whatever he needs, he gets it. He gets it, even up to today.
Chochote anachokihitaji anapata, hata hadi wa leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu.
Praise the living God.
Msifu Mungu aliye hai.
And as he went, they spread, verse 35. And they brought him to Jesus, and they cast their garments upon the colt, and they set Jesus thereon.
Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwana punda, wakampandisha Yesu.
And as he went, they spread their clothes in the way.
Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani.
Verse 37 is very key to this message here.
Mstari wa 37 ni muhimu sana kwa ujumbe huu.
And when he was come nigh, even now at the descent of the Mount of Olives, The whole multitude of the disciples began to rejoice and praise God with a loud voice for all the mighty works that they had seen.
Hata alipokuwa amekaribia mteremko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo waliyoyaona.
For the mighty works they had seen.
Kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona.
They had seen the great works that the Lord did.
Walikuwa wameona matendo makuu ambayo Bwana alikuwa amefanya.
And when they behold him coming,
Na walipomtazama yeye akija,
they all of them rejoiced.
wote walifurahi.
Amen. They began to rejoice and praise God
Amina. Walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti ya juu, si kama nyinyi, kwa sauti ya juu,
with a loud voice. Not like you, with a loud voice. For all the mighty works that they had seen,
kwa ajili ya kazi zote kuu waliokuwa wameyaona,
saying, Blessed be the King that cometh in the name of the Lord.
wakisema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana.
Peace in heaven and glory in the highest.
Amani mbinguni na utukufu huko juu.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, praise God.
Msifu Mungu.
Praise his holy name.
Msifu jina lake takatifu.
They praised God with a loud voice
Walimsifu Mungu kwa sauti ya juu
because of the mighty works they had seen the Lord do.
kwa sababu ya kazi kuu ambazo walikuwa wameona Bwana akiyafanya.
Hallelujah.
Haleluya.
They gave God the glory that was due unto his name.
Walimpatia Mungu utukufu ambayo ilikuwa inamstahili jina lake.
Hallelujah.
Haleluya.
They gave God all the glory with their hearts, with the whole of their hearts.
Walimpea Mungu utukufu kwa mioyo yao yote
And they praised him with the loud voice.
na wakamsifu kwa sauti kuu.
They shouted in that village.
Walipaza sauti katika kijiji hicho
And they said, Blessed be the King that cometh in the name of the Lord.
na wakasema, amebarikiwa mfalme ajaye katika jina la Bwana.
They said, Peace in heaven
Walisema amani mbinguni na utukufu katika hali za juu.
and glory in the highest. Hallelujah.
Haleluya.
And when they did so, the Pharisees, some of the Pharisees
Na walipofanya hivyo, Mafarisayo, baadhi ya Wafarisayo
from among the multitude said unto him,
waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu,
Master, rebuke thy disciples.
wakanye wanafunzi wako.
There were people that did not enjoy the praises of God.
Kunao watu ambao hawakufurahia sifa za Mungu.
There are people that were annoyed and displeased
Kunao watu ambao walikuwa wamekasirika na kutopendezwa nazo
because of those mouths that were open for God's glory.
kwa sababu ya vinywa hivyo ambavyo vilifunguka kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
And they asked the Lord to rebuke them.
Na akawauliza Bwana awakemee.
Amen.
Amina.
Listen to what the Lord said.
Hebu sikiza kila ambacho Bwana alisema.
And he answered and said unto them,
Akajibu akasema,
I tell you that if these would hold their peace, the stones would immediately cry out.
nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele.
Hallelujah.
Haleluya.
There are people that if they hold their peace, if they keep silent,
Kunao watu ambao wakinyamaza,
even stones will speak.
hata mawe yatanena.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you listening?
Je, mnasikia?
Somebody give glory to God.
Na mtu ampatie Mungu tukufu.
Somebody give glory to God today.
Na mtu ampatie Mungu tukufu leo.
When you praise God,
Wakati unapomsifu Mungu,
are you praising God until Jesus can testify and say, if this one is going to be rebuked to be silent, then stones will speak?
je, wakati unapomsifu Mungu, Yesu,
Yeah. Whereas, yeah, when you praise God,
wakati unapomsifu Mungu, je, unaweza kumsifu Mungu hadi Iwapo watu wakisema wewe unyamaze, Mungu Yesu atasema mawe haya yatanena.
can you praise God until And Jesus will stand instead of you
Yesu atasimama kwa niaba yako, aweze kupigana vita vyako.
to fight your battle. Somebody give glory.
Na mtu ampatie Mungu utukufu.
Somebody give glory to God today.
Na mtu ampatie Mungu utukufu leo.
We need to give God the glory.
Tunahitaji kumpatia Mungu utukufu.
We need to worship God
Tunahitaji kumwabudu Mungu
with the whole of our heart,
kwa mioyo yetu yote,
without any reservation,
bila ya kusaza chochote,
by the Holy Ghost.
kwa Roho Mtakatifu,
For it is pleasant in the presence of God.
kwa maana ni ya kupendeza machoni pa Mungu.
Somebody give glory to God.
Na mtu ampatie Mungu utukufu.
Amen.
Amina.
Praise God showed me this in a great way in the course of the week.
Mungu alinionyesha hii kwa njia kuu katikati ya wiki,
And how much also people do not also praise God.
na jinsi pia na zaidi ya vile watu pia hawamsifu Mungu,
Even for that which was done, even to themselves.
hata kwa kila ambacho ilifanyika kwao wenyewe,
Even for that which they saw with their eye.
hata kwa yale ambayo yalifanyika machoni pao.
How ungrateful are we?
Je, sisi hatuna shukrani namna gani?
How mean are you?
Sisi ni wachoyo kiasi gani
That you cannot open up your heart for God.
ya kwamba hata hauwezi kufungua kinywa chako kwa ajili ya Mungu, huwezi fungua moyo wako, huwezi fungua kinywa chako,
Your heart. You cannot open up your mouth for God. You cannot give the whole of you to God
hauwezi jipeana mzima wako wote kwa Mungu iweze kutumika kwa ajili ya ibada yake.
to be used in His service. You are giving God that which is lame.
Unampatia Mungu kila ambacho imelemaa.
You are giving God that which is afterthought.
Unampatia Mungu kila ambacho inafikiriwa baadaye,
It's not the first fruits,
si matunda ile ya kwanza,
but it is something that you thought, oh,
lakini ni kitu ambacho unafikiria baadaye, unasema
I can also do it.
pia naweza fanya.
We need to give glory to God due unto His name.
Tunafaa kumpatia Mungu utukufu ambayo inastahili jina lake.
There are no other people
Hakuna watu wengine
whom God has,
ambao Mungu ako nao,
whom God can call my people.
ambao Mungu anaweza kuwaita watu wangu.
You are the only people
Ninyi ni watu wa pekee
whom God has chosen
ambaye Mungu amewachagua wawe watu wake.
to be His people. He is your Father.
Yeye ni baba yako,
And when you appear before your Father,
na unapoonekana mbele ya baba yako
you need to give Him the glory due unto Him.
unastahili kumpatia utukufu ambayo inamstahili yeye.
You need to repent today.
Unahitaji kutubu leo,
Every one of you.
kila mmoja wenu.
Hallelujah.
Haleluya!
And begin to give God the glory due unto His name.
Na uanze kumpatia Mungu utukufu inayomstahili jina lake.
Stop dragging your feet
Koma kuvuta miguu zako
and know that God is in control of your life.
na ujue kwamba Mungu ndiye amechukua usukani kwa maisha yako.
He is the one that sustains your children.
Yeye ndiye anayewalinda watoto wako.
He is the one that is holding your breath.
Yeye ndiye anayeshikilia pumzi yako.
He ought to be worshipped
Anastahili kuabudiwa
in a more excellent and perfect way
katika njia iliyo kuu zaidi na kamilifu zaidi na watu wake.
by His people. When He appeared,
Alipoonekana,
the word of God says all the multitude of the brethren,
neno la Mungu linasema umati wote ya wandugu wote pamoja na watoto, haleluya,
all of them, including the children, hallelujah, oh, began to praise God.
wakaanza kumsifu Mungu
And they said, blessed,
na wakasema, amebarikiwa,
blessed is the Lord.
amebarikiwa Bwana,
Blessed Is the King that comes in the name of the Lord.
Amebarikiwa mfalme anayekuja katika jina la Bwana.
They removed their clothes and put it on the road.
Walivua mavazi yao na wakatandika njiani.
They were ready to do all things.
Walikuwa tayari kufanya vitu vyote.
Their hearts were knitted with Jesus.
Mioyo yao ilikuwa imeshonwa pamoja na Yesu.
Their mind was made ready.
Nia yao ilikuwa imefanywa kuwa tayari.
Their treasure was in heaven.
Hazina yao ilikuwa mbinguni.
They had nothing left in this world.
Hawakuwa na chochote ambacho kilikuwa imesalia hapa duniani.
Their mind was in Jesus.
Nia yao ilikuwa ndani ya Yesu,
And they were beholding him coming down.
na walikuwa wanamtazama yeye akiteremka, na mioyo yao ilikuwa inafurahi.
And their hearts were rejoicing. How do you rejoice when you see the Lord?
Je, wewe ufurahi namna gani unapomuona Bwana?
When you see the works of God?
Unapoona matendo ya Mungu?
Hallelujah.
Haleluya!
You need to open your mouth and praise the King.
Unahitaji kufungua kinywa chako na msifu mfalme.
All the prophets of God could even lie down with their bellies
Manabii wote wa Mungu hata wangelala chini kifudifudi kwa sababu ya kumwabudu Mungu.
because of worshiping God. Where are the people that can worship God in these days?
Wapi watu ambao wanaweza kumwabudu Mungu nyakati hizi?
With the whole of their strength,
Kwa nguvu zao zote,
with the whole of their heart and soul,
kwa mioyo yao yote na nafsi yao yote, wakijua kile ambacho Mungu amewafanyia.
knowing what God has done. Do you want to tell me you know nothing that God has done?
Je, unataka kuniambia haujui chochote ambacho Mungu amefanya?
Even the healing that He gave it to you yourself.
Hata uponyaji ambao amekupatia wewe mwenyewe,
Even the healing that He healed your child.
hata uponyaji ambao ameponya mtoto wako,
Even the saving that He saved souls.
hata wokovu ambao ameokoa nafsi, hata watu wa jamii yako, hata marafiki zako, wajirani wako.
Even the people of your family. People, even your friends, your neighbors. Hallelujah.
Haleluya!
Somebody give glory to God.
Na mtu apatie Mungu utukufu.
When they saw him,
Walipomuona yeye, walimwabudu yeye, walimsifu yeye,
they worshipped him. They praised him until it was a nuisance to the Pharisees.
hadi ikawa kitu ya kusumbua kwa Wafarisayo.
We've not had people complain a lot about our praises.
Hatujasikia watu wakilalamika sana kuhusu sifa zetu.
These people have not been moved.
Hawa watu hata hawajaguzwa,
They are not even aware of what is going on.
hata hawajui ni nini inaendelea hapa.
Why?
Kwa nini?
It's because God is not there.
Je, ni kwa sababu Mungu hayupo?
It's because God hasn't done anything.
Ama je, ni kwa sababu Mungu hajafanya chochote?
It's because you yourself, hallelujah, amen, is very mean.
Ni kwa sababu wewe mwenyewe, haleluya, amina, wewe ni mchoyo sana,
Too careful. You don't want to sweat.
unajichunga sana, hutaki kutokwa na jasho,
You don't want to worship God. You don't want to cry.
hutaki kumwabudu Mungu, hutaki kulia, hutaki kumwabudu Mungu.
You don't want to worship God. You are too gentle.
Wewe ni muungwana sana,
You are too clean to worship God.
wewe ni umeng'ara zaidi hata kumwabudu Mungu.
You cannot even kneel
Hauwezi hata piga magoti kumwabudu Mungu na kulia na useme Bwana amebarikiwa, Bwana
and worship God and cry. Say, Lord, blessed is the Lord. Blessed is the King that comes in the name of the Lord.
amebarikiwa mfalme ajaye katika jina la Bwana.
For without you, Lord, I'm useless.
Kwa maana bila ya wewe Bwana mimi ni bure.
Without you, I'm in an open ground.
Bila ya wewe Bwana
I'm bare.
mimi niko tupu,
And I could be attacked by demons anytime.
na hata naweza kuvamiwa na mapepo wakati wowote, ningekuwa hatarini wakati wowote.
I could be in danger anytime. But because of your love,
Lakini kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya upendo wako, niko hapa siku ya leo, ninakushukuru.
because of your love, I am here today. I thank you. I have come before you to worship you.
Nimekuja mbele zako nikuabudu.
Oh, receive me, Lord.
Oye, unipokee Bwana.
I want to worship you today.
Nataka nikuabudu leo.
I want to give you glory today.
Nataka nikupatie utukufu leo.
I want to serve you today.
Nataka nikutumikie leo.
I want to serve you with the whole of my heart today, this Sabbath day.
Nataka nikutumikie kwa moyo
And I want to worship you in spirit and in truth.
Na nataka nikuabudu katika roho na ukweli.
I want to serve you, O God,
Nataka nikutumikie ee Mungu jinsi Daudi alivyofanya.
like David did. I want to worship you like the prophets did.
Nataka nikuabudu jinsi manabii walivyofanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh God, have mercy upon me.
Ewe Mungu unirehemu.
That's the cry.
Hiyo ndiyo kilio.
We should know we are going before God, isn't it?
Tunafaa kujua kwamba tunaenda mbele za Mungu, sio mbele ya Bwana, mbele ya mfalme, mbele ya Mungu wa kutisha, mbele ya Mungu mwenye wivu kuu,
Before the Lord, before the King, before a terrible God, before a very jealous God, Holy God,
Mungu mtakatifu,
God who searches the hearts of men,
Mungu anayechunguza mioyo za wanadamu,
in whom nothing can be hidden.
yeye ambaye hakuna chochote kinaweza kufichwa kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
They worship God.
Walimwabudu Mungu, walimsifu Mungu, waliimba Hosana.
They praised God. They sing Hosanna. And when the Pharisees said, rebuke your disciples,
Na wakati Wafarisayo walipokuwa wakisema kemea wanafunzi wako,
the Lord said, if these will hold their peace,
Bwana akasema iwapo hawa watanyamaza,
if these will hold their peace,
iwapo hawa watanyamaza, hata mawe yatanena.
even stones will speak. Your praise, your worship
Ibada yako, sifa zako
should reach heaven,
inapaswa kufika mbinguni,
should reach before God.
inapaswa kufika mbele za Mungu.
You shouldn't be satisfied
Haupaswi kutosheleka hadi
until you have known that God has heard you.
ujue kwamba Mungu amekusikia.
We are not here for a fashion show.
Hatuko hapa kwa ajili ya kuonyesha mtindo wa kisasa.
We are not here to know one another.
Tuko hapa tuweze kujuana.
We are here to worship God,
Tuko hapa tumwabudu Mungu, Mungu wa ukweli, katika roho na ukweli,
the true God, in spirit and in truth. For he is such and such to worship him.
kwa maana anatafuta wa namna hiyo wamwabudu yeye.
He should find you today
Anafaa kukupata leo ili uweze kumpatia yeye utukufu ambayo inastahili jina lake.
so that you give him the glory which is due unto his name. Somebody give glory to God.
Na mtu ampatie Mungu utukufu.
Praise the Lord God Almighty.
Msifu Mungu mwenye uwezo.
He said, if these will hold their peace,
Alisema kwamba iwapo hawa watanyamaza,
if you can hold your peace,
iwapo wewe utanyamaza, amina,
amen, then God can command even the stones to be the children of Abraham.
basi Mungu anaweza kuamrisha hata mawe yawe watoto wa Ibrahimu.
If you fail to do it, God will not lack someone to do it.
Iwapo wewe utakosa, Mungu hatakosa mtu wa kufanya.
God will still find someone to do that which God wants to be done.
Mungu bado atapata mtu wa kufanya kile ambacho yeye anataka ifanywe.
He is God and He is above all.
Yeye ni Mungu na yeye anashinda wote.
Hallelujah!
Haleluya!
Somebody give glory to God here.
Na mtu apatie Mungu utukufu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, King of Glory.
Asante Mfalme wa utukufu.
Hallelujah!
Haleluya!
If you fail to serve God,
Iwapo utakosa kumwabudu Mungu, amina,
amen, God will not lack that which
Mungu
he is going to serve him.
hatakosa kile ambacho kitamtumikia yeye.
He said, he told the Pharisees,
Aliwaambia Wafarisayo,
don't say that you are the children of Abraham,
msiseme kwamba ninyi ni watoto wa Ibrahimu,
because God is able out of these stones
kwa sababu Mungu anaweza kupitia mawe haya kuwainua jeshi kuu.
to raise up a mighty army. Hallelujah.
Haleluya!
Somebody give glory to God here.
Na mtu apatie Mungu utukufu leo,
In this place forevermore. Hallelujah.
mahali hapa na hata milele.
Hallelujah.
Haleluya!
Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
When you praise God in the way that He should be praised,
Unapomsifu Mungu kwa njia ambayo inapaswa kusifiwa,
when you serve God in the manner that He ought to be worshipped,
unapomwabudu, unapomtumikia Mungu kwa jinsi ambavyo anapaswa kuabudiwa, shetani atahisi,
the devil will feel it. The enemy will feel.
adui atahisi,
Because the enemy cannot want you to praise God.
kwa sababu adui hawezi taka wewe umwabudu Mungu, itakuwa kelele kwao,
It will be noise to them. But before God, it is something great.
lakini mbele za Mungu ni kitu kikuu.
God enjoys the praises of His people
Mungu anafurahia sifa za watu wake
and the worship that comes from a very clean soul.
na ibada ambayo inatoka kwa nafsi ambayo ni safi sana.
As we continue, we need to grow.
Tunapoendelea, tunaposonga mbele, mnafaa kuwa mnakuwa.
You should not remain the same person that came here 3 years ago.
Haupaswi kuwa mtu yule yule aliyekuja hapa miaka 3 yaliyopita.
You need to be growing in faith.
Unapaswa kuwa unakuwa katika imani.
You need to be growing in the use of the Word of God.
Unahitaji kuwa unakuwa katika kwa hali ya kutumia neno la Mungu.
You need to grow in wisdom.
Unafaa kukua katika hekima.
You need to grow in power.
Unahitaji kukua katika nguvu.
You need to be a praise God.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Somebody shout Jesus.
Na mtu apaze sauti Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord God Almighty.
Asante Mungu mweza yote.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
He said, if this will hold their peace, and that should be you.
Alisema iwapo hawa watanyamaza, na hawa wanafaa kuwa ni wewe.
That should be you now.
Hiyo inafaa kuwa ni wewe sasa.
These will hold their peace.
Iwapo hawa watanyamaza.
Amen.
Amina.
He said, the stones will speak.
Alisema mawe yatanena.
How? You know, what do you get there?
Je, unaelewa nini hapo? Ya kwamba
That's the standard that God has put his people.
hiyo ndiyo kiwango, ni kiwango kigani ambayo Mungu ameweka watu wake?
What standard is that? How does God see his people?
Je, Mungu anawaona watu wake kwa hali gani?
That from their mouth, it's them who are supposed to praise.
Ya kwamba kutoka kwa vinywa vyao ndivyo inapaswa sifa zitoke.
That if this is silenced,
Ya kwamba iwapo huyu atanyamazishwa, mawe yatanena.
then stone will speak. Meaning that these are the ones.
Inamaanisha kwamba hawa ndio halisi.
There are no other people that would have praised the Lord
Hakuna watu wengine ambao wanaweza kumwabudu Bwana
apart from them who were praising God that day.
kando na hao ambao walimwabudu Mungu siku hiyo.
We are also here, and we are in this dispensation
Pia sisi tuko hapa na tuko katika wakati huu wa sasa tuweze kumwabudu Mungu, Mungu wetu.
to worship God, our God.
Amina.
Are you listening? Our God.
Mungu wetu.
Oh, our God is the living God.
Oh, Mungu wetu ndiye Mungu aliye hai.
We need to yield all our members.
Tunahitaji tupeane viungo vyetu vyote.
Everything in you should be subject
Kila kitu ndani yako inafaa kutiishwa kwa neno la Mungu.
to the word of God. Hallelujah.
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 Somebody give glory to God.
Na mtu ampatie Mungu utukufu.
Thank you. Thank you, Jesus.
Asante, asante Yesu.
Praise his holy name.
Sifu jina lake takatifu.
There are people that if they keep quiet,
Kunao watu ambao wakinyamaza,
when you are in that state,
wakati uko katika hali hiyo,
then you are in the right state.
basi uko katika hali inayofaa.
When you are in that state where Jesus can say,
Ukiwa katika hiyo hali ambayo Yesu anaweza kusema,
if this one is going to be silent,
iwapo hawa watanyamazishwa, basi mawe yatanena.
then stones will speak. It means that you are in the right state.
Inamaanisha kwamba uko katika hali sawasawa, uko pahali ambapo unapaswa kuwa.
You are in where you should be. That's where God's people should be.
Hapo ndipo Vitani.
You can read in 1 Samuel chapter 18.
Unaweza soma Samueli ya kwanza sura ya 18.
The women began to praise David.
Wanawake walianza kumsifu Daudi, wakasema haleluya,
They said, hallelujah, Saul has killed 1,000,
Sauli aliwaua maelfu,
but David has killed 10,000.
lakini Daudi amewaua maelfu 10.
They praised him until Saul was displeased.
Walimsifu hadi Sauli akasikia vibaya.
You need to praise God until the devil is displeased.
Unapaswa kumsifu Mungu hadi shetani aweze kuhisi vibaya,
Until the jealousy of the enemy is provoked.
hadi wivu, hii wivu ya adui iweze kukorogwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Because of the love of God that you have,
Kwa sababu ya upendo wa Mungu ulio nayo, inafaa kutiririka kama mto, inapaswa kuwa yenye nguvu,
it should flow like a river. It should be strong. It should conquer all things, including your flesh.
nafaa kushinda kila kitu pamoja na mwili wako.
Hallelujah. Thank you, Lord God Almighty.
Haleluya! Asante Mungu mweza yote.
When will God's people yield to God in this manner?
Ni lini watu wa Mungu watamtumikia Mungu kwa namna hii
Without something else behind?
bila ya kitu kingine hapo nyuma?
Hidden there, Paris. We need to come here pure to serve God.
Unahitaji kuja hapa Paris ukiwa msafi kumtumikia Mungu, yeye yule aliyekuokoa,
The one who saved you. Oh, thank you, Lord. The one who can keep you for forever.
yeye yule ambaye anaweza kukulinda milele, yeye yule ako na uwezo
The one who has power. Kill your soul in hell.
kukuua, kuua nafsi yako na kutupa nafsi yako jehanamu.
The devil has no power,
Shetani hana uwezo,
but God has the power
lakini Mungu anayo uwezo
to kill both your body and your soul
ya kuua mwili wako pamoja na nafsi yako unapokosa kumtii yeye.
when you disobey. But when you obey him,
Lakini ukimtii yeye, tunahitaji tumtumikie yeye ndugu.
we need to serve him, brother. We need to love the Lord.
Tunahitaji tumpende Bwana.
We need to love the Lord with the whole of our heart.
Tunahitaji kumpenda Bwana kwa mioyo yetu yote.
We need to yield to the Lord all our soul, all our heart and mind.
Tunahitaji tusalimishe mioyo yetu, nia yetu na nafsi zetu kwa Bwana.
Praise God. Hallelujah. Woo, praise God.
Msifu Mungu.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Thank you, Lord God Almighty.
Asante Bwana Mungu mweza yote.
Hallelujah. Thank you. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Amen.
Amina.
In Matthew
Katika Mathayo 21,
21, the Word of God says in verse 13 there,
neno la Mungu linasema katika mstari wa 13 hapo.
hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Blessed is the name of the Lord.
Ahimidiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God, praise God.
Msifu Mungu, msifu Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Saying, it is written, my house shall be called the house of prayer, but you have made it a den of thieves.
Akasema, akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi au wezi.
The house of the Lord is the house of prayer.
Nyumba ya Bwana ni nyumba ya sala.
This house here is the house of prayer.
Nyumba hii hapa ni nyumba ya sala.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
And the blind and the lame came to him in the temple, and he healed them.
Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya.
And when the chief priests And the scribes saw the wonderful things that he did, and the children crying in the temple and saying, Hosanna to the Son of David, they were so displeased.
Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika.
When these people saw the works of God,
Hao watu walipoona kazi za Mungu
and they saw the lame and the blind healed,
na wakaona viwete na vipofu wakiponywa,
they cried with a loud voice, Hosanna,
walilia kwa sauti kuu, Hosana, akisema Hosana kwa mwana wa Daudi, wakimsifu Bwana Yesu kwa ajili ya kazi ambao walikuwa wameona,
saying, Hosanna to the Son of David, praising the Lord Jesus for the works they saw until the, praise God, the priests were displeased.
hadi makuhani wakakasirika.
They were displeased because of those voices
Walikasirika kwa sababu ya sauti hizo ambayo yalikuwa yanamsifu Bwana.
which were praising the Lord. You need to praise the Lord from within your heart.
Mnafaa kumsifu Bwana kutoka ndani ya mioyo yenu.
Give God the glory.
Mpatie Mungu utukufu.
Worship God.
Mwabudu Mungu.
There are very many reasons for there are very many reasons that can cause us
Kunazo sababu nyingi ambazo zinaweza kutusababisha tumwabudu Mungu, tumshukuru Mungu
to worship God, to thank God because of His mighty works
kwa sababu ya kazi zake kuu
that he saw.
ambayo umeyaona.
When you see a mighty work of God,
Ukiona kazi kuu za Mungu,
we should have very many hours of people crying to God in praises.
tunafaa kuwa na masaa mengi ya watu kulilia Mungu na kumsifu Mungu.
In the days of Nehemiah and Ezra,
Katika nyakati za Nehemia na Ezra,
people had to be comforted and told, please, please, go home.
ilibidi watu waweze kunyamazishwa na kuambiwa, tafadhalini, tafadhali, tunawaomba mwende nyumbani kwa amani, kwa sababu walifikia kiwango fulani ambayo walichukuliwa kabisa
Go home in peace. Because they got to a certain point which they were taken over completely. And they began to praise God
hadi wakaanza kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu.
and worship God. Everyone was worshiping God
Kila mmoja alikuwa anamwabudu Mungu bila ya kutazama jirani yako.
without looking at your neighbor. You got to stop looking at somebody
Unafaa kukoma kutazama mtu na umtazame Yesu na kumwabudu yeye
and look at Jesus and worship Him in spirit and in truth.
katika roho na katika ukweli.
I know you are, right now you are still dancing and you want to see how your skirt is,
Najua sasa hivi unacheza cheza ukitaka kuona sketi yako vile ilivyo,
how the moves, whether they are good. You need to worship God in spirit and in truth.
jinsi unahitaji kumwabudu Mungu katika roho na ukweli.
You need to be submerged
Unahitaji uzamishwe kabisa kabisa
completely. Completely.
kwa ukamilifu
That you are like absent-minded in terms of you are not normal.
hadi utokwe na mawazo zako, hadi sasa wewe si mtu wa kawaida tena.
And wewe sio mtu wa kawaida. You are out of the cell, you are out of the body.
Wewe umejitoka kwa ubinafsi wako.
You are now serving God in spirit and in truth.
Wewe unamtumikia Mungu sasa katika roho na ukweli.
That's the church of God.
Hiyo sasa ndiyo kanisa ya Mungu.
That's the church of Jesus Christ.
Hilo sasa ndilo kanisa la Yesu Kristo,
Where people are full of the Holy Ghost and power.
pahali ambapo watu wamejawa na Roho Mtakatifu na uwezo,
Where people come knowing where they are going.
pahali ambapo watu wanakuja wakijua wanaenda wapi
And they have committed themselves
na wamejitolea ndani yao waweze kumfuata Yesu.
to follow Jesus. No matter what comes.
Haijalishi nini itakuja.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Oh, glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Was a crying of the Holy Ghost.
Ilikuwa kilio cha Roho Mtakatifu.
It was a holy praise
Ilikuwa ni sifa takatifu
which was given wholeheartedly,
ambayo ilipeanwa kwa moyo mkamilifu, kwa ukamilifu,
fully, with the whole of the strength and power
kwa nguvu zote na uwezo wote
to the Lord
kwa Bwana Mungu wetu.
our God. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Praise the Lord.
Msifu Mungu.
We are not here to pass time.
Hatuko hapa tusogeze muda.
We are here for a purpose,
Tuko hapa kwa kusudi
to worship our God.
tuweze kumwabudu Mungu wetu.
Our God.
Mungu wetu.
Our God.
Mungu wetu.
God of Moses, God of Elijah, God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Mungu wa Musa, Mungu wa Eliya, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo.
The Lord God.
Bwana Mungu.
The Lord God of the prophets.
Bwana Mungu wa manabii.
We need to think
Tunahitaji tuwaze vyema
now.
sasa hivi,
It's not a waste of time.
si kupoteza muda.
We are not here in vain.
Si eti kwamba tuko hapa kupoteza muda, hatuko hapa bure.
We are here for a reason.
Tuko hapa kwa kusudi,
And that reason
na kusudi hilo ni kumwabudu Mungu.
is to worship God. Is to worship God.
Ni kumwabudu Mungu.
We are not come here to see who wore what,
Hatukuji hapa kuona eti nani amevalia nini
or which shoe did someone put on,
ama mtu fulani amevaa kiatu gani
which necklace did someone put on. I see there's a lot of competition nowadays.
ama ni shanga gani mtu amevalia. Naona siku hizi kuna
We are here
kubwa ya kushindana. Tuko hapa tumwabudu Mungu.
to worship God. I say to worship God
Tuko hapa, nimesema tumwabudu Mungu
in spirit and in truth.
katika roho na katika ukweli.
In spirit and in truth.
Katika roho na ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
For God seeketh for such.
Kwa maana Mungu anatafuta wa namna hiyo,
Those who worship God in spirit and in truth.
wale ambao wanamwabudu Mungu katika roho na katika ukweli.
You need to come
Unahitaji kuja
in your soul, your heart is broken
katika nafsi yako, moyo wako ikiwa imevunjika vunjika kabisa mbele za Bwana.
before the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
With a desire
Ukiwa na tamanio
to hear the word of God,
ya kusikia neno la Mungu, uweze kubarikiwa, uweze kumwimbia Bwana,
to be blessed, to sing to the Lord, to give him glory.
kumpatia yeye utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
They were displeased
Walikasirika
because of those praises.
kwa sababu ya sifa hizo.
In verse 16, and said unto him, hearest thou what these say?
Katika
That the priests now are accusing the disciples before the Lord. Are you hearing what they say?
Wakuhani sasa walikuwa wanamshtaki hawa mbele za Bwana. Wakasema, wakawaambia, wasikia hawa wasemavyo hawa.
Eh? And Jesus said unto them,
Yesu akawaambia, naam,
yea, have you never read out of the mouth of babes and sucklings thou hast perfected praise?
hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa.
Give glory to God.
Na mtu ampatie Mungu utukufu.
Praise his holy name.
Sifu jina lake takatifu.
In the mouth of babes and sucklings.
Katika vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao.
Amen.
Amina.
The praise of God is perfected.
Sifa za Mungu zimekamilishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
In Matthew, the same chapter 26 and verse 7,
Katika Mathayo hiyo hiyo sura ya 26 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, amina.
the word of God says, Amen. Verse 6 says, now when Jesus was in Bethany, in the house of Simon the leper, there came unto him a woman having an alabaster box of very precious ointment, and poured it on his head as he sat at meat.
Katika mstari wa 6 inasema, naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya dhamana kubwa alimkaribia, akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani.
Amen.
Amina.
But when his disciples saw it, they had indignation, saying, to what purpose is this waste? For this ointment might have been sold for much and given to the poor. That was Judas Iscariot.
Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa wakisema, ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Huyo alikuwa Yuda Iskarioti.
When Jesus understood it, he said unto them, why trouble you the woman? For she had wrought a good work upon me.
Yesu akatambua akawaambia, mbona mnataabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi.
For you have the poor always with you, but me you have not always.
Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamna mimi siku zote.
For in that she had poured this ointment on my body, she did it for my burial.
Maana kwa kumwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu.
Verily I say unto you, wheresoever this gospel shall be preached, including here today, in the whole world, there shall also this that this woman had done be told for a memorial of her.
Amin nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu pamoja na hapa, tendo hilo lililotenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake.
You need to do things that can be remembered forever.
Unafaa kufanya vitu ambavyo vinaweza kukumbukwa milele.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
They were displeased. Judas was displeased. If you read in another place, you'll find it was Judas.
Yuda hakupendezwa. Ukisoma kwingine utapata ya kwamba ni Yuda ndiye aliyekuwa,
Because he was the one who wanted money.
kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa akitaka pesa.
But he did not see. He was seeing, why was this done?
Na sasa alikuwa anaona akisema, kwa nini anafanyiwa haya?
You know, these things are being done to Jesus.
Vitu hivi yalikuwa yanatendewa Yesu.
These praises were going to Jesus.
Sifa hizi zilikuwa zinamwendea Yesu.
But people are getting displeased
Lakini watu wanakasirika
because of those mouths which were opened
kwa sababu ya vinywa hivyo ambavyo vilifunguliwa kwa ajili ya Mungu.
for God, to thank God and to give glory to God.
Shukuru Mungu na kumpatia Mungu utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In Mark chapter 14
Katika Marko sura ya 14 mstari wa 3.
and verse 3. Same thing there.
Kitu hicho hicho hapo.
After 2 days, okay, 3, and being in Bethany in the house of Simon the leper, as he sat at meat, there came a woman having an alabaster box of ointment of spikenard, very precious. And she broke the box and poured it on his head.
Naye katika mstari wa 3, naye alipokuwa Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha Marhamu ya nardo safi ya dhamana nyingi, akakivunja kibweta, akaimimina kichwani pake.
And there were some that had indignation within themselves and saying, why was this waste of ointment made? Why? The people are seeing waste.
Watu wanaona kutumiwa vibaya. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwa nini kupoteza marhamu namna hii? Kwa nini?
For it might have been sold for more than 300 pence. That is the one that he was given to betray the Lord, and have been given to the poor. And they murmured against her.
Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi. Hiyo ndio ile ambayo ilitumika kuweza kumsaliti Bwana, wakapewa maskini. Ya, ndio anayosema huyo Yuda hapo.
And they murmured against her.
Wakamnung'unikia sana yule mwanamke.
And Jesus said, let her alone.
Yesu akasema, mwacheni,
Why trouble you her?
mwacheni.
She had wrought a good work on me.
Mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema.
Praise God.
Msifu Mungu.
Praise the living God.
Msifu Mungu aliye hai.
Most of these people, like this woman who broke this alabaster box, was not a very clean woman.
Wengi ya hawa watu wenye walikuwa wanafanya hivi, kama huyu mwanamke mwenye alileta hiyo kibweta cha marhamu, alikuwa mchafu, alikuwa mtenda dhambi.
She was a sinner. She was a sinner. And the Pharisees even see so like, how can this one?
Na Wafarisayo walikuwa wanamuona hata akisema, sasa huyu sasa hata yuko msafi, huyu ni mtenda dhambi.
She's not even clean. She's a sinner. Amen. They were judging because they were self-righteous.
Amina. Walikuwa wanamhukumu yeye kwa sababu wao walikuwa wanajihesabia haki.
Amen.
Amina.
But they were the ones who God saw them to be evil.
Lakini wao ndio ambao Bwana aliwaona wakiwa waovu.
You need not to be self-righteous.
Hauhitaji kuwa mtu mwenye anajihesabia haki.
You need to worship God with honesty.
Unahitaji kumwabudu Mungu kwa kusema ukweli.
You need to serve God
Unahitaji kumtumikia Mungu na kutafuta haki yake.
and seek his righteousness. Don't usijihesabie haki.
Don't count yourself righteous.
Don't be self-righteous.
Self-righteous. Don't count yourself to be self-righteous.
Don't have righteousness which is of yourself.
Usiwe na haki ambayo ni yako binafsi.
Have righteousness.
Usijihesabia haki.
Paul said in Romans 10,
Paulo alisema katika Warumi 10.
amen.
Amina.
Praise God. He said, I don't want to be found with my own righteousness.
Sifu Mungu. Alisema mimi sitaki nipatikane nikiwa na haki yangu binafsi.
But you want the righteousness of God to be found in him.
Lakini alitaka haki ya Mungu iweze kupatikana kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody give glory to God.
Na mtu apatie Mungu utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise his holy name.
Sifu jina lake takatifu.
You will find many times those people that could be seen like, quote unquote, not clean.
Utakuta mara nyingi utawapata hao watu ambao wanaonekana kwa nukuu kwamba si wasafi.
God will receive perfect praise from those ones
Mungu atapokea sifa kamilifu kutoka kwa hao
than from those who think they are holy.
kuliko wale ambao wanadhania kwamba wao ni watakatifu.
You need to be holy indeed,
Unahitaji uwe mtakatifu kwa ukweli,
but don't be self-righteous and judging.
lakini usijihesabia haki na kuhukumu.
You need first to remove the log which is in your eye
Kwanza unafaa kutoa kile boriti ambayo iko machoni pako
so that you can be able to see well
ili uweze kuona vyema na umsaidie ule mwingine kutoa kile ndogo ambayo iko ndani yake.
and help the other one to remove the speck. You need to look at yourself.
Unahitaji kujitazama kwanza.
You need to sanctify yourself before the Lord.
Unahitaji kujisafisha kwanza mbele za Bwana.
And you need to focus your eyes on Christ.
Na
Fix your eyes on Jesus Christ.
unahitaji kulenga macho yako katika Yesu Kristo
And work for your own salvation
na ufanyie kazi wokovu wako kwa kuogopa na kutetemeka.
with fear and trembling. Somebody Give glory to God.
Na mtu apatie Mungu utukufu.
Hallelujah. So that your sacrifices be acceptable
Haleluya! Ili dhabihu zako ziweze kukubalika uweponi mwa Mungu aliye hai.
in the presence of the living God. You need to look at your heart.
Unahitaji kuona ndani ya moyo wako.
You need to cry for your heart.
Unahitaji kulilia nafsi yako.
You need to ask God to have mercy on you.
Unahitaji kumwambia Mungu akuhurumie.
You need God to change you
Unahitaji Mungu akubadilishe
to conform to his image
uweze kufanana na umbo wake
all the day long.
katika siku yote.
And if all of us do that,
Na iwapo sisi wote tutafanya hivyo,
then we meet here as holy people
na basi tutakutana hapa tukiwa watu watakatifu, tukiwa na nia ambazo ni safi,
with holy minds, clean hearts, holy, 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 holy spirits.
mioyo safi, roho ambazo ziko safi.
Amen.
Amina.
Holy thoughts,
Na mawazo ambazo ziko safi, na mawasiliano ambayo ni safi.
holy conversations. Amen.
Amina.
Everything holy.
Kila kitu zikiwa safi.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Somebody say amen.
Na mtu aseme amina.
Somebody say amen there.
Na mtu aseme amina hapo.
Say amen at the back there. Dorcas.
Sema amina hapo nyuma, Dorcas.
Say amen, everyone.
Na kila mmoja aseme amina.
You cannot be. You need to shout, praise God.
Unahitaji kupaza sauti.
Say amen, brethren.
Wandugu, tuseme amina.
Amen. Hallelujah.
Amina, haleluya.
You need to yield your soul.
Unahitaji kupeana nafsi yako.
You need to yield your heart.
Unahitaji kupeana moyo wako.
You need to believe the word of God.
Unahitaji kuamini neno la Mungu.
And God will change you.
Na Mungu atakubadilisha.
God will glorify his name in you.
Mungu atatukuza jina lake ndani yako.
God will use you for his glory.
Mungu atakutumia kwa ajili ya utukufu wake.
He will fill you with his power.
Atakujaza na uwezo wake.
He will fill you with his word.
Atakujaza kwa neno lake.
You will do great works of God.
Utafanya kazi kuu za Mungu, kwa sababu nia yako iko ndani ya Mungu.
Because your mind is in God. Your mind is in Jesus.
Nia yako iko ndani ya Yesu.
Your mind is in the Word of God.
Nia yako iko ndani ya neno la Mungu.
Your mind is in the church.
Nia yako iko kanisani.
That's where your treasure is.
Moyo wako pahali hazina yako iko.
That is where your treasure is.
Hapo ndipo pahali kuna hazina yako,
Where the moth and the rust cannot reach.
pahali ambapo nondo na kutu haiwezi kufika.
You need to invest in the eternal things.
Unahitaji kuwekeza kwa vitu ambavyo ni za milele.
Somebody give glory to God.
Na mtu apatie Mungu utukufu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya, asante Yesu.
Praise his holy name.
Sifu jina lake takatifu, hata siku ya leo na hata milele.
Even today and forevermore. Praise the Lord, you Church of God.
Sifu Mungu, enyi kanisa la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
If these will stop praising God,
Iwapo hawa watakoma kumwabudu Mungu,
then stones will do it on your behalf.
basi mawe yatafanya kwa niaba yako.
Hallelujah.
Haleluya.
That same word was used in two ways.
Neno hilo hilo lilitumika katika upande mbili.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifu Mungu.
To those who thought would want to do it, want to be the children of Abraham,
Kwa ajili ya wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba wanaweza kufanya wakiwa wana wa Abrahamu,
and those who wanted to stop the children of God from worshiping God.
na wale ambao walikuwa wanataka kukomesha watoto wa Mungu wasimwabudu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is nobody else apart from you.
Hakuna mtu mwingine kando na nyinyi.
God knows you alone. You are the only family.
Mungu anawajua peke yenu. Nyinyi ni familia ya pekee.
And in Zion, the word of God says, the praise waits for the Lord.
Na neno la Mungu linasema kwamba katika Zayuni Sifa za Bwana zinamgojea Bwana.
You need to come here excited.
Unahitaji kuja hapa ukiwa umechangamka, nia yako ikiwa ndani ya Mungu.
Your mind is in God. You are coming to serve the Lord.
Unakuja hapa kumtumikia Mungu.
You need to be moved by the Holy Ghost in the course of the week.
Unahitaji kusukumwa kwa Roho Mtakatifu katikati ya juma.
While you are reading the Bible and praying,
Wakati unaposoma Biblia na kuomba, hadi uombe, hadi umwabudu Mungu, unahitaji uingie ndani.
until you pray, until you worship God, you need to get into it. Hallelujah.
Haleluya!
Lock your mind with the Lord
Na ufunge nia yako ndani ya Bwana,
and let the Lord have the key.
na uruhusu Bwana awe na ufunguo,
Somebody give glory to God.
na mtu apatie Mungu utukufu.
Let us give God the glory
Acha tumpatie Mungu utukufu ambayo inastahili jina lake,
which is due unto his name, even now and forevermore.
sasa hivi na hata milele.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Let us give God the glory due unto his name,
Tumpatie Mungu utukufu ambayo inastahili jina lake,
now and forevermore. Now and forevermore.
sasa hivi na hata milele.
When they crossed the Red Sea,
Walipovuka bahari ya Shamu,
they took the instruments and praised God.
walichukua vyombo na wakamsifu Mungu,
And they sang of the great work of God,
na wakaimba kazi kuu za Mungu
which they saw it happening.
ambayo waliona ikifanyika.
They saw the horses being drowned.
Waliona farasi wakizamishwa, waliwaona wakizama,
They saw them sinking. And they began to dance and praise God.
na wakaanza kucheza cheza na kumsifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
In the days of the apostles, when the works of God were happening,
Katika nyakati za mitume, wakati kazi za Mungu zilipokuwa zikifanyika,
they used to gather and pray.
walikuwa wanakusanyika na kuomba na kuabudu Mungu na kumpatia yeye utukufu, na sehemu hiyo ingetingizwa kwa sababu ilikuwa imejawa na nguvu.
And they worshiped God and gave him the glory. And the place could be shook because it was full of power. They were full of power.
Walikuwa wamejawa na nguvu.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
There was nothing in them again.
Hakukuwa na chochote ndani yao tena.
There was nothing of the flesh.
Hakukuwa na chochote cha mwili.
There was nothing of the flesh of the world.
Hakukuwa na chochote cha mwili ama ya dunia.
There was nothing.
Hakukuwa na chochote kabisa.
The only thing that was ruling supremely
Kitu ya pekee ambayo ilikuwa inatawala kwa ukuu alikuwa ni Yesu.
was Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Even when Paul was in prison
Hata wakati Paulo alipokuwa gerezani pamoja na Sila, walipoanza kumsifu Mungu, walisahau mifungo, walisahau minyororo kwamba walikuwa gerezani, na wakaanza kumsifu Mungu.
with Silas, when they began to praise God, they forgot the chains. They forgot they were in prison. And they began to praise God. And as soon as they were in that prayer,
Na punde tu walipokuwa katika hiyo sifa, haleluya, nguvu ya Mungu ikaja juu yao na minyororo ikavunjwa na hata malango yakafunguliwa kwa sababu ya nguvu.
hallelujah, the power of God came upon, and the chains broke, and even the gate was open because of the power. The power, our power, our power comes from God.
Nguvu yetu inafariji Mungu.
Our power comes from God. Our power.
Samahani, nguvu yetu inatoka kwa Mungu.
It is the power of the Holy Ghost.
Ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
That is what you need.
Hiyo ndio kile ambacho unahitaji.
That's what you need
Hiyo ndio kile ambacho unahitaji ili uweze kuenenda katika safari hii bila ya lawama yoyote, bila kunyanzi, bila ya doa, ukiwa msafi safi kabisa kutoka kwa ajili ya utumizi wa Mungu.
to be able to walk this journey without any blame, without the wrinkles, without any dirt. Just clean and pure for God, for God's use. Praise God today and forevermore.
Msifu Mungu siku ya leo na hata milele.
Praise the Lord.
Msifu Bwana.
Praise the Lord once again.
Sifu Bwana mara tena.
Praise him, praise him, and praise him, and praise him. Thank you, Lord.
Msifu yeye na msifu yeye na msifu yeye.
Glory to God. Say, thank you, Lord. Glory to God.
Sema asante Bwana, utukufu kwa Mungu.
Thank you, Lord. Glory unto the Lord our God. If you can only know your position,
Iwapo utaweza kujua sehemu yako,
if you can only know what you are supposed to do,
iwapo utajua kila ambacho unapaswa kufanya
and you do it as it's supposed to be done,
na ufanywe jinsi ipasavyo kufanywa, basi utaona utukufu wa Mungu.
then you will see the glory of God. You will see what God is able to manifest.
Utaona kile ambacho Mungu anaweza kudhihirisha.
You just need to present yourself
Unahitaji tu kujipeana ukiwa msafi, safi, tayari umetakaswa,
clean, pure, ready, sanctified. And God will pour His Holy Ghost on you.
na Mungu atamimina Roho wake juu yako,
Then you will begin to serve Him in a great way,
na kisha utaanza kumtumikia yeye kwa njia iliyo kuu,
without looking back
bila ya kurudi nyuma ama kutazama nyuma, na bila ya kuaibika.
and without being ashamed. Amen.
Amina.
And without being discouraged, but looking unto Jesus,
Na bila ya kuvunjwa moyo, na ukimtazama Yesu mwanzilishi na mkamilishaji.
the author and the finisher. He is the author and the finisher
Yeye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako.
of your faith. He is the one who starts it. He is the one who is going to finish it.
Yeye ndiye anayeanza na yeye ndiye atakayemaliza.
He already started it.
Tayari ameanza, pia atamaliza.
He is going to finish it. And he's going to do it gloriously.
Na yeye atafanya kwa njia ya utukufu.
We are going to finish with glory.
Tutaenda kumaliza kwa utukufu.
Hallelujah. You got to be ready for the glory.
Haleluya. Unapaswa kuwa tayari kwa ajili ya utukufu.
You need to shake off your dust, you daughter of Zion.
Unahitaji kukung'uta mavumbi yako, ewe binti wa Sayuni.
And arise and you shine.
Inuka na uangaze.
Praise God.
Sifu Mungu.
Praise the Lord Jesus.
Sifu Bwana Yesu.
Glory to God. Praise the Lord our God.
Msifu Bwana Mungu wetu.
You need to praise him until he says, if you stop this one,
Mnafaa kumsifu yeye hadi asema, ukiwasimamisha hawa mawe yatanena.
stones will speak. Eh? Sifu kabisa, tukuze Bwana.
Praise him completely, worship God kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote, kwa nguvu yako yote, kwa wewe mzima,
Worship with the whole of your heart, your soul, strength, the whole of you, for the glory of his holy name.
kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
I thank God for his word.
Namshukuru Mungu kwa neno lake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because a man cannot live by bread alone.
Kwa maana mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate pekee.
That man is you.
Mtu huyo ni wewe.
And God has spoken to you his word.
Na Mungu amekunenea neno lake.
So you may live.
Hivyo basi upate kuishi.
Stand with me and say, thank you, Jesus.
Simama pamoja nami na useme asante Yesu.
Let us say, thank you, Lord. Let's say, thank you, Lord, together.
Acha tuseme asante Bwana kwa pamoja. Asante Bwana.
Let us say it again, thank you, Lord.
Acha tuseme tena asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
That's the word of God.
Hilo ndilo neno la Mungu.
Thank you, and God bless you all.
Asante na Mungu awabariki nyote.
You may sit for